Na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumatatu katika juma la 18 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 17, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 21. Wapendwa, tukiwa katika dunia ambayo wengi wanaamka na kujiita manabii, somo la kwanza leo linatuonya tuwe makini na manabii wa uongo kama Hanania. Unabii wa uongo tunaona leo ni ule wa kuhubiri ufanisi wa haraka kwa watu na miujiza isiyo na msingi yoyote. Unabii unaohubiri tu mazuri ambayo watu wanataka kusikia bila ya kujali ukweli ni upi. Huu, ndugu zangu, ni unabii wa kuufurahisha umati. Lakini nabii wa kweli ni lazima awe mkweli kwa Mungu na mwanadamu, ahubiri ukweli mtupu. Ni kwa sababu ya kuhubiri ukweli Yohane Mbatizaji aliuawa. Nabii wa ukweli ana mahusiano ya pekee na Mungu na anasali faragani kama Kristu mwenyewe alivyofanya. Anayatenda mapenzi ya Mungu. Ni nabii anayeleta huruma ya Mungu kwa watu na siyo kutafuta njia za kujinufaisha bila kujali kondoo wake. Hii ndiyo picha tunayopewa na Kristo katika Injili. Tumuombe Mungu nasi pia tuweze kuchukua hiyo nafasi ya manabii wa ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.